Mimi karibu miaka 25 nimekuwa katika nyanja ya mawasiliano ya afya, yani health communication, na kitu ambacho kimekuwa kwa karibu sana ni kujaribu kuhamasisha umma kuhusu jinsi ambavyo tunaweza kuhifadhi afya yetu. Na kitu ambacho kimekuwa cha kigeni ni wakati tulipopata mkurupuko wa coronavirus. Na njia mojawapo ya kukabiliana na coronavirus ikawa ni kwamba chanjo ambacho kilibuniwa kikaweza kusaidia na kimeokoa maisha ya watu wengi sana. Kuna watu wamekuwa na shaka kidogo kwamba chanjo pengine haina usalama, pengine kimekuwa na dukuduku, manake watu walikuwa hawaelewi. Lakini kitu ambacho nataka kutilia mkazo ni kwamba chanjo, tumekuwa na chanjo kutoka zamani. Mara mtoto anapozaliwa anapata chanjo ya vitu kama polio ili kuhakikisha kwamba magonjwa kama hayo siku hizi yamekwisha. Vitu kama measles ama smallpox, diphtheria, mtu anapatiwa kutoka siku ya kwanza. Na kitu ambacho tunataka kutilia mkazo zaidi ni kwamba chanjo hii, dhana ni kwamba ilipatikana kwa haraka mno. Sio kweli. Manake ile utaalamu ambayo imetumika katika kutengeza chanjo ya COVID-19 ni utafiti umekuwa ukifanyika karibu miaka 40. Manake ilikuwa wakati chanjo ilipoanza karibu karne ya 16, kumekuwa na uvumbuzi mbalimbali na utafiti ambayo imekuwa ikielekea ili kujaribu kuboresha jinsi ya kutengeneza chanjo. Na sasa wakati ilipofikia ikawa kwamba ni janga ambalo lilikuwa limekumba dunia mzima. Kwa hivyo rasilimali ikapatikana pamoja na hela na pia utaalam wa wanaofanya utaalamu huu wakaja kwa pamoja ili wakaweza kutengeneza hii chanjo kwa haraka mno, kwa sababu walikuwa wakitokana na ile utaalamu waliopata wakati walikuwa wanakabiliana na coronavirus nyingine. Manake corona ni aina ya virusi, kwa hivyo hii inakuwa tu ni mojawapo. Kwa hivyo ile Asian flu, vitu kama hizo ambazo tayari zilikuwa zinatafitiwa, ikapatikana kwamba wanaweza kutumia utaalamu ule ule ambaye ilikuwa ni kutafuta ile mRNA ambaye ni mojawapo jinsi ambavyo chembechembe ya mwili inawasiliana na viungo vyake tofauti. Kwa hivyo wakatumia hiyo utaalamu kutengeneza hii chanjo, ndio sababu ikaweza kupatikana kwa haraka. Manake kama ingepatikana kwa haraka hivyo, dunia watu wangeangamia wengi sana. Chanjo hii imesaidia watu, imesaidia sana kuweza kukabiliana na maradhi ya coronavirus ama COVID-19. Kama ingekuwepo, kungekuwa na changamoto kubwa sana duniani. Sasa watu tunajaribu kuwahimiza, maanake kumekuwa wakati ambapo utafiti ulikuwa unafanyika, makampuni mbalimbali walikuja kwa pamoja wakitafuta chanjo. Kwa hivyo unakuta Pfizer walikuwa wanatengeneza, unakuta Moderna ilikuwa inatengenezwa, lakini hizi chanjo zote zafanya kazi pamoja. Na unakuta kwamba kuna zingine ambazo ni single dose, unadungwa mara moja, zingine zilikuwa ni double dose, alafu kisha baadaye wataalamu wakapata kwamba ni muhimu kwamba watu wapate booster shot. Hivyo kwa watu wakaambiwa kwamba hata kama ulikuwa tayari umechanjwa urudi ili uweze kupatiwa ingine ambayo ni kuongeza nguvu ya ile chanjo. Na ni kwa mfano hiyo sio ajabu, maanake unakuta kwamba kwa mfano ile chanjo ambayo watu wanapatiwa kuzuia polio huwa unapatiwa siku ya kwanza kuzaliwa, baada ya wiki 4, baada ya wiki 6, baada ya wiki 14, alafu mara kwa mara kukiwa na mkurupuko wa polio unakuta kwamba watu wanachanjwa. Kwa hivyo si ajabu kwamba watu wanaambiwa wafanye booster. Kwa hivyo kusikia kwamba taasisi ambazo zinaelekea kupatia watu ujumbe kuhusu afya wakisema kwamba watu waende wapate booster, ni muhimu kwamba watu wote wazingatie, waende mara moja. Hakuna chanjo ambacho sio kizuri, manake zote zimefanyiwa utafiti, zimepatikana kwamba zinafanya kazi vizuri. Hapo mbeleni ilikuwa imesemekana kwamba kuna watu ambao hawafai kwenda kwa chanjo, hasa pengine watu ambao wanaugua maradhi mengine tofauti, lakini kwa sasa utafiti umetuonyesha kwamba mtu yeyote ama watu wote wanatakikana waende wapate chanjo, wapate booster ili tuweze kukabiliana na janga hili. Corona bado ipo, haijaisha. Isipokuwa sasa kutokana na jinsi ambavyo tumekabiliana nayo, tunaona inaanza kupungua. Maanake kitu tukumbuke ni kwamba kirusi ni kitu hakina dawa.
Dawa yake ni kuizuia.